Kila dakika magari yaliyosaki taka kutoka katika mitaa ya mji yalifika hapa kutupa takataka.
Mafalaki waliochoka na maisha waliishi mahali hapa. Walisitiriwa na makombo ya vyakula kutoka katika jaa hili kuu. Walinyang'anyana makombo na kunguru waliojaa mahali hapo. Hata majibwa ya mitaani hayakusazwa. Ilimradi kila kiumbe dhaifu wa Mungu aliwasili hapa angalau apate chochote cha kutia tumboni. Mangwasha alijua sasa mumewe hana chochote isipokuwa uhai wake. Alinyamaa kwa muda, kisha akamwambia mwenziwe, "Nipeleke twende." "Wapi?" "Majani." "Wala usithubutu. Pale si pahali pa kwenda wanawake kama sisi. Tutafute wanaume kwenda nao."
Kunguru alimtahadharisha. Siku iliyofuata ilikuwa Jumamosi. Mangwasha aliandamana na Kunguru, Lonare, Sauni, Sangura na Mbaji, meneja wa kampuni ya mabasi ya Lonare. Ijapokuwa Mbaji alitoka katika jamii ya Wakule, Lonare alimchukua kama nduguye. Alishirikiana naye kwa kila jambo lililohusu biashara yake. Akawa na imani kubwa kwake. Wakati mmoja, Sagilu na Sihaba walijaribu kumshawishi
Mbaji kuhujumu
biashara ya Lonare. Walikuwa radhi hata kumtafutia kazi nyingine ughaibuni ili
ang'atuke kazini mwake.
Haya yalimfadhaisha sana Mbaji. Alimjulisha Lonare mipango yote ya kina Sagilu. Alimwonyesha Lonare hata barua iliyoeleza jinsi ambavyo
hujuma hiyo ingetekelezwa.
Lonare hakuwachukulia hatua yoyote. Alijua angefika mbali. Hakutaka kuchora mzinga uliosheheni nyuki. Kukataa kwa Mbaji kuliwatia kiwewe mahasidi wake. Mwishowe walianza kumtolea Mbaji vitisho, lakini hilo halikumpiga Mbaji mshipa. Walipoona hashikiki wala hajali, walijua Mbaji angeweza kuwa chambo cha kumnasa Lonare. Mangwasha na mwenziwe walipuuza majani. Walifahamu kwamba siku kama hii majani ilijaa madhalimu ya kila aina. Ni siku ambayo taka zililetwa mahali hapo kwa wingi. Malori yaliyosheheni taka za mji yalimiminika hapa kwa mwaga kila aina ya taka. Lonare aliacha gari lake mbali na mahali hapa. Walitembea kuelekea mahali hapo kwa muda wa nusu saa. Mwishowe waliona korongo kubwa. Ndani mlikuwa na walevi waliolala fofofo. Walikuwa wakipokezana mikoromo mizito iliyowashtua kina mama wale. Walijua lazima Mrima angekuwa hapo. Walipitapita huku wakiwakagua nyuso. Hakuna uso uliofanana na ule wa Mrima. Mangwasha akazidi kufadhaika. Alikuwa na uhakika kama mchana kwamba angemkuta mumewe mahali hapo. Wakaamua kwenda katika upande wa pili wa korongo hiyo. Hapa pia palikuwa na walevi waliolewa chakari. Baadhi yao walikuwa wanavuta sigara, wengine waliendelea kubugia pombe kutoka katika chupa walizobeba. Wengine tayari walikuwa wametekwa na usingizi. Walilala vinywa wazi bila kujali nzi waliomuona uso wao. Lonare ndiye aliyemtambua Mrima. Alikuwa amelala kifudifudi, akaegemeza kichwa kwenye gogo. Lonare
Ili aamke, lakini wapi? Mrima alikuwa akitabaraki
kwenye ndoto zake, hana habari wala taarifa. Mkewe aliamua kumwita kwa nguvu huku akimfinya Mrima alihisi maumivu, akafungua jicho moja na kusema,
sikio. "Nikilala shida iko wapi? Kwendeni huko malofa nyie."
Waliamua kumwinua, walimbeba hobera hobera hadi kwenye gari. Alikuwa akitetemeka. Uchafu wa siku nyingi
Uchafu
wa siku nyingi ulimfanya kunuka kama Nywele zilizokotana, meno yalipiga manjano kutokana na uganga uliokolea.
kisonzo.
Alivaa nguo bwaga mtwalo tu. Nguo hizo zilichukua harufu mbaya dhidi ya kicheche. Mangwasha chozi la huzuni lilimdondoka. Mrima
Alilalama huku
akitoa matusi, lakini hakuna aliyemsikia. Lonare aliamua kumpeleka hospitalini moja kwa moja. Hali yake ilihitaji matibabu ya dharura, matibabu ya mwili na akili. Siku zilipita na majuma yakasonga. Mabadiliko makubwa yakatokea mtaani Matango. Nyumba zilikamilika kujengwa. Wenyeji wa Matango wakahamia kwenye makao yao mapya. Wakati wa uteuzi wa mgombea viti ulikaribia sasa. Uandikishaji wa kupiga kura ulikuwa umekamilika kitambo. Waketwa wengi wakajiandikisha kupiga kura katika mtaa wa Matango. Walifaulu kumshawishi Mwamba kusimama eneo bunge la Matango. Mwamba hakutaka kujiunga na siasa, lakini baada ya ushawishi mwingi kutoka kwa wenyeji wa Matango, alikubali. Walitaka ashindane na Sagilu ambaye alitaka sana kuwa mbunge wa eneo hili. Siasa sasa zilipamba moto huku wanasiasa wakitafuta wafuasi wa kuwaunga mkono. Walipopata nafuu, Mrima alikataa abadan kataa kwenda nyumbani kwake. Angeiambia jamaa yake alikuwa wapi siku hizi zote. Alitarajia. Ingawa Mangwasha alitamani mumewe kurejea nyumbani, Mrima alikuwa na tatizo. Hamuoni kwamba mila hairuhusu mie nikatunzwe na mke kama mgonjwa? Au mmesahau mikataba ya utamaduni kwa sababu mnaishi mjini? Mrima aliwauliza akina Lonare walipokuja kumchukua kutoka hospitalini. Mila zipi hizo? Mume wangu, nani asiyejua yaliyopitia?